Zaburi iko Zaburi inasema shukuruni kwa kila jambo. Hatua ya kwanza, mimi namshukuru sana mkurugenzi, na hata kwenye baraza nitakwenda kusema wakati wa kuwasilisha taarifa za kata, ameonyesha mkurugenzi anataka kufanya kazi. Kwangu kumetokea tukio la wizi siku 3 zilizopita, kuibwa salfa pale Ngelani. Saa 6 usiku mtendaji wa kata amekuja mpaka kuja kufika kituo cha polisi saa 8. Mkurugenzi amepigiwa simu, lakini saa 8 mkurugenzi alidiriki kupiga simu na kumuuliza mtendaji uko wapi na kumtafutia usafiri usiku huo. Ikaonyesha kabisa kwamba mkurugenzi tuliokuwa naye kwa sasa kwa sura hiyo, tunaamini hata madiwani tukiwa na jambo, mkurugenzi nimepata huko, tutasikia dereva mfuate diwani kule. Inaonyesha kabisa kwamba tumepata jembe ambalo tumeletewa jembe na mpini wake. Kwa hiyo ni lazima mimi niseme ile Zaburi haijadanganya, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Kwa jambo lile la juzi lile, mimi umenifurahisha sana ndugu yangu. Na kazi yetu sisi wachungaji ni kuwaambia tu watumishi wa serikali. Mimi nakuombea sana uendelee na moyo, asante sana.
Kila mahali inapotokea msiba nipate taarifa kwamba hapa kuna mtu ameondoka, amepungua wa Masasi. Manake hayo ni dalili ya kwamba mkurugenzi ni mtu mzuri, kwamba ni mtu ambaye unapenda sana mahusiano. Kuna watu wengine wakurugenzi, sisemi kwamba huyo aliondoka au walioondoka, lakini nizungumze kwamba kwa Masasi halmashauri ya viongozi wa halmashauri ya Masasi waliotoka hawakuwa wanafanya hicho ulichouliza. Mimi nilisikia huko mkurugenzi amesema kwamba naomba mpeni taarifa ya vifo. Nikasema hapa safari hii tumefaulu.
Na akizaliwa mtoto
Akizaliwa mtoto
tumwambie hivyo mkurugenzi.
tutakuja kumpa hapa taarifa hapa kwenye kikao, lakini akifa nataka hapo hapo ajue, na ina imani kabisa lengo lake ni kwamba ashiriki kumzika huyu aliyokufa, ndio dhamira yake.
Ndio.
Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana Mkurugenzi. Mtoto akikunyea kwenye mkono wako,
Samahani, alafu kujitambulisha kama ni mwenyekiti mstaafu wa kamati ya maadili.
kwa majina naitwa Asha Abasi Mwangi, ni mwenyekiti mstaafu wa kamati ya maadili, lakini pia ni mwenyekiti wa mipango miji ya halmashauri ya mji kwa sasa, bado nasubiri muda wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi namkaribisha mkurugenzi.
Diwani pekee mwanamke wa kata.
Pia mimi ni diwani wa kata ya Mariga, lakini pia mimi ni diwani mwanamke halmashauri ya mji wa Masasi wa kata, ndio mimi. Mkurugenzi, mimi nakukaribisha Masasi. Mkurugenzi, mtoto wako akikunyea mkononi, usichukue nyembe na kujichanja kutoa sehemu yenye kinyesi, utaumia. Badala yake chukua maji, suuza mkono. Mafanikio makubwa ya halmashauri hii pamoja na usimamizi wa mkurugenzi, lakini pamoja na watendaji, tukishirikiana sisi madiwani. Kwa hiyo heshima yako kwetu sisi madiwani iendane na watendaji wetu wote, ili tufanye kazi moja ya kujenga Masasi. Sisi mbunge wetu wa jimbo la Masasi Geoffrey Ignace Mwambe, ambaye tunashirikiana sisi madiwani, mkurugenzi wewe pamoja na watendaji hao. Na ili Masasi iwe hai, ukizingatia hayo, Masasi itakuwa hai na itakimbia Masasi kuliko maeneo mengine. La kusema zaidi sina, na kukaribisha wewe, fanya kazi na sisi, fanya kazi na watendaji hao, warudishe kwenye mstari, wafanye kazi zaidi ya pale ambapo walikuwa wanafanya muda huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi sana, kwa nakaribisha tu viongozi wetu hapa.
Mimi nikupongeze wewe binafsi kwa muda mfupi ambao umekaa na katibu wako baraza la madiwani, kwa namna mipango mlioipanga ikienda sawa, ni kana kwamba sasa hivi tumekuja kujikomboa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa nafanya hesabu ya wakurugenzi ambao nimefanya nao kazi tangu nikiwa diwani. Huyu wa 10, huyu mkurugenzi wangu wa 10, lakini sijawahi kusimama hata siku moja kwenye vikao vya aina kama hii kusema chochote. Lakini leo kwa mara ya kwanza niseme chochote, ingawa ni mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi amekuja vizuri, amekuja kuleta amani, upendo na matumaini Mapya kwenye halmashauri yetu. Niombe waheshimiwa madiwani wenzangu, tumuungi mkono kwenye yale mambo yote ambayo yeye atakuwa analeta kwetu, yale yenye manufaa ya wananchi wa jimbo letu la Masasi, halmashauri ya mji wa Masasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kipindi ilifikia tu kwa sababu kufanya kazi na jinsia ya mwanamke ni ngumu, kwa sababu kuna kipindi mkivurugana unaweza kusema kwamba mnanionea kwa sababu nimekuwa hivi. Mimi amekuja kwangu mko Maindo, kwa kweli tumempata mkurugenzi. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mheshimiwa diwani. Kwenye shughuli zote za utendaji wa kazi halmashauri ya mji, una taarifa nyingi sana huko nje kupitia kwa wananchi. Niwe mkweli, huyu mkurugenzi kwa muda mfupi huko nje kwa wananchi anazungumzwa vizuri sana, mpaka unajiuliza kwa nini hawa watendaji leo watashindwa tu kusema ukweli, yaani kana kwamba sasa wanajihisi wako peponi, ingawa hata wengine wana madhambi kama kina nani kina Njozi. Ukweli ndio huo. Unaona, hiyo siku zote
Kwa Njozi peponi peponi.
ngumu sana kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mtu anapokuadhibu huku anakupulizia unajisikia faraja, na nazibu akiwa anafanya nini, ananipulizia. Lakini kuadhibu tu bila kupuliza ni shida kwa kweli. Tumuombe aende na mwelekeo huo huo, then hata wewe atakurahisishia kazi zako kwa upande wa madiwani na hata upande wa watendaji, kazi zako zitakuwa zimenyooka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kipindi ulikuwa unakutana na magumu kwa hisia tofauti, kwa mazingira yaliyokawepo. Umefanya kazi nzuri na watangulizi wa mkurugenzi tumeziona, lakini ya sasa lazima tuyaseme. Mimi Mkomaindo, yupo yule mzee mwalimu mstaafu pale, alifiwa na mama yake na sio hadithi, alifiwa na mdogo wao, lakini mama yao alidiriki kusema pale tunafanya tunaandaa mwili wa marehemu tupeleke na nyumba. Anasema kabisa, mimi bora aliyekufa mtoto huyu kuliko na aliyekufa, anamuonyesha kwa kidole. Sasa hilo jambo la hatari, na watumishi naomba msifikie huko kwa kusema bora angekufa huyu kuliko huyu. Mumpe ushirikiano mkurugenzi. Najua leo mna matumaini makubwa sana, lakini ili awe mzuri zaidi, mpeni ushirikiano ambao mnampa. Niwaombe sana kabisa kabisa kabisa. Mwenyekiti, wewe ni mtu sikivu, mazingira magumu ya kazi uliyofanya tunajua. Kwa muda mrefu tumepambana kwenye mahusiano. Tuna mheshimiwa mbunge hapo alikuwa anakuongoza, tuna vikao tumeshiriki, tumezungumza swala la vishikwambi hapa, mheshimiwa mbunge alitia nguvu yake na hatimaye tumepata vishikwambi. Kwa mimi niseme tu, mkurugenzi, karibu Masasi. Sisi kama baraza la madiwani tutakuunga mkono kwenye yale mambo yote mazuri yenye manufaa kwa wananchi wetu wa Masasi. Na mheshimiwa mwenyekiti, baraza hili ndio lile lile, hatuna shaka nao katika utendaji wako wa kazi na makamu wako na mheshimiwa wetu mbunge. Tumpe ushirikiano mkurugenzi. Asante mheshimiwa kwa muda ambao.
Kuwajua wote ni tatizo, na uzuri tulikutana na Mheshimiwa Baba Mchungaji Nicholas, tulikutana kwenye msiba
Etula.
na yeye angalau namfahamu, lakini kwa upande wa wengine nilikuwa sijabahatika kuwafahamu kwa ukaribu, lakini kwa sasa sitasahau. Naomba Mungu azidi kuniongoza niweze kuwafahamu, lakini japo tumekutana tuweze kuvumiliana, sababu binadamu hakosi mapungufu, lakini tuweze kushirikiana. Ila mimi katika utendaji wangu wa kazi kama msimamizi wa serikali ninaheshimu waheshimiwa wote wa kata zote na wa viti maalum.
Naheshimu kwa kiwango cha level moja kama waheshimiwa, ila kikubwa tutazingatia sheria, kanuni na taratibu, wakati hekima na busara zikifanya nini, zikituongoza. Lakini kwa tabia yangu huwa sikiuki sana kwenye upande wa sheria. Huwa ninasema wazi. Mtanisamehe Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapo rudia tena jamani, hapo tumepaelewa? Hebu rudia kwanza au awashe mic. Hapana. Aendelee.
Kwa upande, lakini hekima na busara zikiniongoza, lakini sitaweza kupinda mahali ambapo sheria imesema.
Amesema neno zuri, kwa hiyo ningependa.
Ila hekima zitaniongoza. Sababu muhimu sana kuwa na hekima mara unapoishi na binadamu. Na mimi niwaweke wazi tu taarifa zangu, najua mtakuwa mmezipata kutoka kwa waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Wa kipaumbele changu zaidi ni kazi. Napenda sana kazi. Mtaniona saa ingine ninakuja kwa mshtukizo kwenye kata zenu. Tukishawazoea na kuweza kupata mawasiliano yenu, nitakuwa saa ingine nikifika naweza kukupigia, au kama nimepanga kupita, sababu na ratiba ya kwangu binafsi ya utendaji kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 6 nakuwa ofisini, kuanzia saa 7 mpaka Liamba nakuwa kwenye miradi. Huwa sipendi kusimuliwa, napenda nikajionee mwenyewe kwa macho. Huo ndio utendaji wangu wa kila siku. Na pia napokea simu, napokea message. Kama mna maelekezo yoyote napokea, lakini na mheshimiwa mwenyekiti awe na yeye ana taarifa. Na huwa ninapenda sana kuwa muwazi. Jambo lolote litakalotokea kwenye council nitaliwasilisha kwenye vikao vya kisheria na mtaniongoza, sababu nyewe mnaijua halmashauri. Mimi ni mgeni, sijui kitu na sina mtu ambaye ninayembeba. Nimekuja kama mimi nilivyopangiwa majukumu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitatekeleza wajibu wangu bila upendeleo na nitawaheshimu kwa sababu nidhamu, heshima, maadili, uzalendo ni nira yangu. Nimeshawahi kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2007, miaka kama 16 iliyopita. Kwa hiyo tutashirikiana.
Nafasi hii angalau na mimi niseme neno kwa niaba ya wenzangu, watumishi wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyotangulia kusema waheshimiwa madiwani wetu kwamba wao binafsi katika kipindi kichache wamepata taarifa njema za namna ambavyo mkurugenzi wetu anaenenda katika nafasi yake. Sisi pia kipekee kabisa tumepata fursa ya kufanya naye vikao kadhaa kama management, na kipekee kabisa niseme kabisa kwamba tunasadiki yale yote ambayo waheshimiwa madiwani wamesema wameyaona. Tunashukuru Mheshimiwa mkurugenzi alipofika hapa ametengeneza atmosphere ambayo sisi kwa ujumla wake kama management na wale ambao wanatufuata chini yetu wamepata faraja kubwa na wameona mwanga mkubwa na wako committed, na kwa ukubwa na nafasi ya pekee kabisa tuko tayari kutoa ushirikiano kwa mkurugenzi wetu, na tunaondoa shaka kwa waheshimiwa madiwani kama alivyotangulia kusema mheshimiwa diwani wa mwisho ya kwamba anatuombea na sisi ushirikiano wetu baina yetu na mkurugenzi uwe mzuri. Tunamthibitishia kwamba kupitia hivyo vikao na mengine yaliyoendelea, mkurugenzi anatupatia ushirikiano mkubwa, na kwa sababu hiyo tuwaahidi madiwani wetu kwamba tutafanya kazi kwa kadri inavyopaswa na kwa mujibu wa sheria, lakini pia muondoe shaka ya kwamba ushirikiano mkubwa tutaupata kwa mkurugenzi, na sisi tumetoa nia ya kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa mkurugenzi wetu, na tuko tayari kama management kutoa ushirikiano na tunawaahidi makubwa kupitia kwake yeye. Tunashukuru sana kwa ujio wake na tunashukuru pia kwa mafanikio hayo ambayo yanaonekana yametekelezeka kupitia yeye, na tuko tayari kumpa ushirikiano wote. Asanteni kwa kunisikiliza.